Mswada huo wa fedha wa mwaka 2023 ukiendelea kuibua cheche za maneno ama hisia mseto baina ya wanasiasa wa mrengo wa kisiasa pamoja na ule wa mrengo wa kisiasa wa Azimio na ule wa Kenya Kwanza. Rais Ruto amesisitiza kuwa mapendekezo ya kuongeza ushuru kwenye mswada huo utakuwa na faida katika juhudi za kusawazisha hali ya uchumi nchini. Kama anavyoarifu Ian Keitani ni kwamba Rais Ruto anadai kuwa Wakenya hawajatozwa ushuru kupita kiasi.
Suala la kuongezwa kwa ushuru kwa bidhaa vya petroli hadi asilimia 16 likiendelea kuibua maoni kinzani baina ya Wakenya. Rais William Ruto sasa anadai kuwa pendekezo hilo litasaidia kusawazisha hali ya uchumi humu nchini. Lakini swali ni je, Wakenya wanatozwa ushuru kupita kiasi? Akihudhuria mazishi ya mwenda zake Mukami Kimathi Jumamosi iliyopita, kinara wa ODM Raila Odinga alimsuta Rais Ruto kwa kuongeza ushuru akidai kuwa tayari Wakenya wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha.
Gharama ya maisha imepanda, hapana leta ushuru mingi zaidi. Hapana ni weka tena mizigo mingine juu yake. Punda imechoka. Jamaa hawaambii wewe, mimi ndio kuambia wewe tu, punda amechoka.
Akizungumza na wanahabari katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alidai kuwa kuongezwa kwa ushuru kwa bidhaa ya petroli utasaidia kuzalisha fedha zaidi zitakazotumika katika miradi ya maendeleo.
This 8% that we are adding is going to give us about 50 billion shillings. It will begin to deal with the problem of roads across the country. I have removed on the same fuel, as we add 8%, I have removed 3.5% road development levy from fuel. I have removed 2% of IDF on the same fuel. And to balance it out, because it is the same Kenyan who is going to pay from their pocket, I have removed VAT 8% on gas.
Viongozi tofauti wakidai kuwa Wakenya wametozwa ushuru kupita kiasi. Ruto alidai kuwa ushuru wanaotozwa Wakenya upo chini mno ikilinganishwa na mataifa mengine barani Afrika.
Are we overtaxed? That is the question that we need to ask. And I want to answer that question.
Yes.
Are Kenyans overtaxed? Yes. South Africa, Tunisia, Morocco. They are between 23 and 28% of GDP. Tax as a percentage of GDP. Where is Kenya? Kenya is at 14%. We are paying half in terms of tax what our peers in our continent are paying.
Vilevile, Ruto alijipata katika njia panda kuelezea sababu ya Wakenya kutakiwa kutoa asilimia 3 kila mwezi ili kufanikisha mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu iwapo mswada huu utapitishwa na bunge la kitaifa, akidai kuwa mpango huo ni akiba wala sio ushuru.
Not a tax.
Would I contribute? And if I don't want?
That's what the law says.
But why are you passing it?
Yeah, but the question I am asking you is, are you saying, Abdi, that you don't think it is your business to contribute to the employment of the unemployed Kenyans?
Okay, it's the responsibility of the Kenyan government.
It is not your business.
Okay, hang on, Mr. President.
Who is Kenyan government? Kenyan government is me and you.
Okay, hang on. Hang on, hang on, Mr. President.
Tunasema kila mfanyikazi atoe asilimia 3 na sio asilimia 3 ya mshahara yako yote, ile inaitwa basic pay, si ushuru, ni pesa yako, lakini unatupatia kwa muda tufanyie mpango ya wale watoto wetu wanaorandaranda barabarani, wengine wao ni watoto wetu wa kuwazaa.
Ian Keitani, Look Up TV.
Na kwa